Uwezo wa muda unao usikudanganya kukufanya kuwa Mungu kwa wale unaowatawala. Jua Mungu ni Mungu mwenye wivu. Nikupe Mungu nini? Nifanye kazi gani? Wala niseme neno gani nipate kibali mbele yako? Unitaje kati ya wale watu watatu unayojivunia, washikao bendera yako, ili wakuheshimishe. Juu mimi nimegundua siri, Yesu uko mali yangu, uko nguvu zangu na heshima yangu. Shuhuda yako ni urithi wangu, tena changamuko ya moyo wangu. Ulimwengu muniruhusu, uheshimiwe Baba. Ah!
Uheshimiwe Baba, uheshimiwe Baba, uheshimiwe, uheshimiwe Baba, uheshimiwe Baba, uheshimiwe Baba, uheshimiwe, uheshimiwe Baba.
Kwa kuua sumu ya nyoka iliyoniangamiza, akasimamisha pia nyoka ya shaba ili nikiitazama nipate uponyaji. Kila tendo fanyao leo, jua ni mbegu, utaivuna kesho. Heshima yako Baba, unayo wivu sana, kama vile mwanaume aweka wivu juu ya mke wake. Ilimshitula Samueli kuona Israeli nalomba mfalme, ijapo wana Mungu wa kweli. Samueli akaogopa, ilimutuma Nebukadneza anasukuma ndani ya mwitu akale majani kama nyama, sababu alikusahau. O, mfalme moja akalewa kukamata vyombo vya hekalu takatifu akavinyeshewa makawa. Kumbe Mungu una wivu. Oh. Meseji katoka mbinguni ikandika mene mene tekeli na peresi, ufalme wako umepimwa, ona unapewa wengine. Sifa zako zilituma Herode alipokamata Yakobo akamuchinja na kumua, akatubia tena kukamata Petro. Hapo malaika katoka mbinguni akamwambia, vaa viatu, vaa na kaba yako, vaa koti, toka we Petro. Haleluya! Herode alipoamuka akakuta Petro sasa amekwenda, askari wakachinjwa. Akasema muandae mkutano. Aliposema maneno kama mfalme, watu wakapiga mikono, wakamwambia Herode, si wewe, lakini sauti yako ni kama Mungu. Mungu mbinguni akasirika, nyoka za tumbo zikatomoka, akafa iko na jikuna. Jehova, Jehova, uabudiwe Baba, uabudiwe Baba, uabudiwe. Haleluya!
Uheshimiwe Baba, uheshimiwe Baba, uheshimiwe, uheshimiwe Baba, uheshimiwe Baba, uheshimiwe Baba, uheshimiwe, uheshimiwe Baba.
Ni kweli wanaume wana wivu, lakini sijapata mwanaume mwenye yuko na wivu juu ya mke wake kama Yesu. Anakubali kuvala uchi msalabani kwa ajili yangu. Hakika nakupenda Bwana. Najijua kama kabinti, mwanaume hawezi kuniponyoka. Mabembelezi ya Delila ilisukuma Samsoni kutoa siri, Na mimi sitatoka bila Yesu, siendi fasi kama siko nawe. Hata nikilala kitandani, nisipokona Yesu mpaka nitaamuka. Nitambia walinzi wa muji, nitafutieni Yesu mpaka nimushike. Ahadi zako zinanichumbia na neno lako la sukuma nikupende. Uko mutamu kwangu, unaninogea sana. Nyende wapi bila wewe? Ona, minalewa sasa, minalewa furaha yako Baba. Hey! Haleluya, haleluya. Unanilewesha Baba, unanilewesha sana, unanilewesha, unanilewesha tu, unanilewesha, unanilewesha sana, unanilewesha, unanilewesha tu, unanilewesha, unanilewesha. Kwa mtazamo ya macho yangu kuangalia mara moja tu Yesu, nataka nibebe moyo wako. Wimbo ulio bora sura 4 na mstari wa 9. Hakuna mwanaume mchoyo. Ukiona mchoyo manake hayapenda. Mupendeze Yesu, naye atakufanya kuwa mshangao na kukupa vyote unavyohitaji duniani. Haleluya.